Ni Crispin Kakwaya, karibu kwenye News Drops. Tunaanzia makao makuu ya nchi huko Dodoma ambako mkuu wa jeshi la magereza nchini Tanzania, Kamishna Jenerali Suleiman Mzee amesema kuanzia Machi mosi 2020 magereza zote nchini zitaanza kujitegemea kwa 100% kwa chakula cha wafungwa na huduma nyinginezo. Amesema uamuzi huo ni utekelezaji wa maagizo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli, ambaye mara kadhaa amekuwa akiagiza magereza nchini kujitegemea kwa kutumia wafungwa kufanya shughuli mbalimbali za kilimo. Ametoa kauli hiyo Februari 19, 2020 mjini Dodoma katika kikao cha kazi cha maofisa waandamizi wa jeshi hilo kutoka mikoa yote ya Tanzania bara kupeana mikakati ya namna ya kufanikisha mpango wa kujitegemea. Amesema magereza kujitegemea inawezekana, kwani magereza zina rasilimali nyingi ikiwemo mashamba, mifugo, wataalamu wa kutosha na nguvu kazi ya wafungwa. Kamishna Jenerali Mzee amewataka wakuu wote wa magereza kuhakikisha wanaanza kujitegemea kuanzia Machi mosi, na yoyote atakayeshindwa kufanya hivyo atawajibishwa mara moja. Na amebainisha kuwa tayari ameanza maandalizi ya ujenzi wa ofisi za makao makuu ya jeshi hilo pamoja na nyumba za watumishi jijini Dodoma kwa kutumia rasilimali. Na sasa ni katika siasa, wakati upepo wa kuhamahama kwa wanasiasa kurejea katika Chama cha Mapinduzi ukiendelea, mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi Mheshimiwa James Mbatia amesema ni ndoto za Alinacha yeye kurudi Chama cha Mapinduzi, kwani kufanya hivyo atakuwa na msaliti mama yake mzazi ambaye ni miongoni mwa waasisi wa chama cha NCCR Mageuzi. Akizungumza kwenye mkutano wa halmashauri kuu ya chama hicho taifa, Mbatia amesema kitendo cha yeye kurudi Lumumba CCM kutamkera mama yake mzazi kaburini, atateseka na anaweza kutoka kwa hasira. Haya yamesemwa wakati mjadala wa wanasiasa kuhama vyama pamoja na hofu ya kufa kwa mfumo wa vyama vingi nchini Tanzania ndio mjadala uliokuwa ukizungumzwa katika mkutano wa halmashauri kuu ya taifa wa chama cha NCCR Mageuzi uliofanyika Februari 19, 2020 jijini Dar es Salaam. Mkutano huo wa kikatiba chini ya wajumbe 69 kati ya wajumbe 79 umehusisha pia ugeni kutoka mbunge wa Moshi Vijijini kupitia chama cha Demokrasia Chadema, Mheshimiwa Anton Komu, huku moja kati ya makada wa chama cha Chadema Boniface Mwabukusi akitangaza kujiunga na chama cha NCCR Mageuzi. Mbatia anatoa kauli hiyo wakati kukiwa na wimbi kubwa la viongozi wa vyama vya upinzani kukimbia vyama vyao na kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Kwa kuhitimisha habari za nyumbani, tuelekee huko mkoani Shinyanga ambapo mkazi wa Ukeyenge wilayani Kishapu anayefahamika kwa jina la Nkubi Mawe mwenye umri wa miaka 27 amekutwa akiwa amefariki dunia kwenye vibaraza vya maduka katika mtaa wa Dome, kata ya Ndembezi, manispaa ya Shinyanga. Wananchi wa eneo hilo waliamka mapema tarehe 19 ya mwezi Februari na kuukuta mwili wa kijana huyo akiwa amelala kwenye kibaraza cha duka moja lililopo katika mtaa huo, na walipomsogelea ndipo walipobaini kuwa amefariki dunia. Mwenyekiti wa mtaa huo wa Dome, Solomon Najulwa, amesema baada ya kupewa taarifa na wananchi aliamua kutoa taarifa polisi, ambako walikuja na daktari aliyebaini kuwa pombe ndio chanzo cha kifo chake. Daktari wa hospitali ya mkoa Richard Mwakambe amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, huku akiwasihi wananchi kutokunywa pombe kupita kiasi. Amesema kijana huyo hajauawa kwa kupigwa, bali kunywa pombe kupita kiasi ndiyo sababu kuu iliyomfanya kufariki dunia. Usiache kutuandikia maoni yako pamoja na kufuatilia mtandao wetu wa kijamii kunako kurasa wa Instagram @HuaOnlineTV. Mimi ni Crispin Kakwaya na sasa ni huko nchini China ambako tume ya afya nchini humo imeripoti kuwa idadi ya vifo kutokana na virusi vya korona imefikia watu 2004 huku idadi ya maambukizi ikiongezeka hadi kufikia 74,185. Hong Kong ikiripoti kifo cha pili kutokana na maambukizi ya virusi hivyo. Ukraine na yenyewe imetangaza mpango wake wa kutumia ndege kuwarudisha raia wake 49 waliopo nchini China. Aidha, mamlaka za Urusi zinazosimamia udhibiti wa virusi vya korona zimesema raia wa China hawatoruhusiwa kuingia nchini humo kuanzia Februari 20 mwaka 2020. Wamesema zuio hilo litakuwa ni zuio la muda mfupi. Mtazamaji, asante kwa kuwa nasi. Mimi ni Crispin Kakwaya. Endelea kufuatilia Huwa Online TV kwa taarifa mbalimbali. Unaweza pia kututembelea kwenye ukurasa wetu wa Instagram @HuaOnlineTV. Huko kuna taarifa mbalimbali ambazo hukujia kila baada ya taarifa hizo zinavyojitokeza. Asante, naendelea kusalia nasi.